Shemeji, hapana. Hiyo kazi niachie mimi. Wewe ni mwanamke bwana, uweze ukafanya majukumu yote wewe peke yako. Eh? Hiyo kazi ya kushughulikia watoto wetu niachie mimi, na nilishaahidi tangia mwanzo.
Ah, wewe kuwa free tu, mimi naweza kukuongeza, hamna shida.
Ah, usijali, usijali kabisa. Kwa hiyo wewe kuwa na amani kabisa. Kwa hiyo na kazi yako nitaifanya kama unavyotaka. Unanielewa, lakini unajua mimi professional, kazi zangu ninafanya vizuri kabisa. Kwa hiyo sio na shaka na hilo.
Ndio maana nikakuchagua wewe, kwa sababu najua kazi unaiweza.
Yaani tulikuwa tumependeza. Yaani kwanza sidhani kama kuna mtu Bongo ashai kuvaa nguo kama zile. Nataka sherehe yangu iamshe. Ipendeze, watu wapendeze mle ndani. Yaani sio tu muongo, mtu kama hajapendeza mimi naomba tena nakuomba usimamie hili. Kama mtu hajapendeza, sitaki aingie kwenye shughuli yangu kwa sababu nataka nichukue video moja ya kutikisa Instagram.
Hongera. Nimejisikia vizuri sana kukuona una furaha. Hichi ndio kitu ambacho nilikuwa nakitamani muda mrefu sana.
Julius, kama hutaki kuoa niambie. Mimi nitafanya chochote unachotaka wewe nifanye. Lakini nisingependa tupitishe ndoa hii alafu ikawa ina migogoro mikubwa, ama baadaye tukagundua nini kilichopo nyuma yako. Hebu naomba na kuomba sana, kama kuna jambo lolote linakusumbua niambie kabla tujafika kwenye kilele cha ndoa.
When I look to your eyes, nayona mapendo yako moyoni, nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa wako wakati hautupi chance, shida familia yako, si wa taksi mi wa mwendo kasi, nadhani sio ahadi yako. Ndio maana mimi natulizana na maana ina maana kupigana vita ambayo najua sita.
Yaani sijui niongee vipi, lakini niko na furaha sana. Unajua Juri, jinsi ninavyokupenda wewe, sijui hata nieleze vipi. Yaani nakupenda kiasi kwamba niko tayari kufanya kitu chochote kile kwa ajili yako, ili mradi tu nisikupoteze wewe wala usiende mbali na mimi.
Kweli eh? Ah, sweetie, unajua maamuzi niliyoamua kuyafanya na yamaanisha, na hii sitanii. Naweza nikakuoa hata kama ni kesho akisema niko tayari.
Nashindwa kabisa kuamini hiki ninachokisikia. Kwa hiyo Juri, kwa mambo yote ulionifanyia, ulikuwa unanipima eh?
Sweetie, tusirudi nyuma sana. Mimi nafikiri kitu pekee ambacho unatakiwa kuelewa kwa sasa hivi ni mimi kuwa nimeamua kukuoa wewe na sio mwanamke mwingine yoyote.
Naomba nikuahidi kitu. Nitakuwa mwanamke bora kwako, alafu nitakuheshimu, nitakupenda, nitakujali, nitakuthamini pia. Na najua mimi ni binadamu, nitakuwa nakosea, lakini utakuwa unanirekebisha tu ili mradi nisikukose.
Oh, hakuna shida. Nakuelewa sana Maya.
Juli, hivi unachagua kusuka au kunyoa?
Mimi nilichochagua ndo hicho hicho. Ukiniambia kusuka kunyoa mimi sikuelewi. Alafu kitu kingine, hii ndo ilikuwa furaha yako wewe na baba. Hili ndo lengo lenu, si ndivyo?
Sasa hapo ndo taswira ya wanaume sasa ambao umeionyesha. Hata mtu mwingine ukimwambia anasema upo right, kwa sababu tumeigonjea muda mrefu sana. Yeah. Mimi nafikiri upo sahihi kusema hivyo, ila nina wasiwasi kidogo ndugu yangu, kwa sababu wewe nakufahamu, nahisi pengine una njia yako tu ya kujifichia au una lengo lako ndugu yangu.
Jose, wewe una matatizo gani?
Hamna, mimi niambie tu, sio mbaya kwa sababu mimi nakujua wewe.
Labda nikwambie tu ukweli. Hichi ninachokifanya mimi nakifanya kwa ajili ya kutengeneza amani na kurekebisha kila kitu ambacho kimetokea, si ndivyo? Na hii ndio furaha yenu jamani. Mbona tena naanza kufanya hivi, nataka kuonekana kama kuna jambo na mipango. Mimi naomba mnielewe. Hichi nilichoamua kitakuwa na ndicho ambacho kinaenda kutokea, na nyinyi mlikuwa mkikisubiria kwa hamu sana.
Sawa, tuone, lakini Juli. Haya.
Wewe unaonekana una mashaka sana. Lakini nilichoamua ndo nimeamua, na wala sina nia yoyote, ila mimi nimeamua kuoa. Naoa. Mimi niko ndani.
Sweet mwanangu. Unajua siamini. Hatimaye sasa unaenda kuwa mchumba wa mtu. Unaenda kuvalishwa pete mwanangu. Hayawi hayawi mwisho ya siku yamekuwa.
Mungu mwema mama.
Kwa kweli. Ila sasa mwanangu, angalizo. Kipindi hiki sasa ndo cha kujituliza nyumbani. Sitaki nikuone unatoka toka nje.
Sasa mama, hilo ni swala basi. Mimi nitakaa ndani, kwani kuna ubaya gani?
Ushakuwa sasa mke wa mtu mtarajiwa. Kesho kutwa tu pete ya ndoa unaveshwa. Kilichobaki ni nini? Ni ndoa. Sasa hivyo unatakiwa uanze kujituliza mama, taratibu. Usije kaenda kunitia aibu mimi.
Unajua mama, siamini. Kwa hiyo mimi naenda kuvalishwa pete, si ndio hivyo?
Sawa. Unatakiwa uanze kufanya maandalizi ya nguo zako, viatu, nywele. Nataka siku hiyo mwanangu upendeze, yani upendeze kiasi kwamba hata mchumba akija akikuona anasema hii ni kuvalishana pete au ndio ndoa yenyewe.
Mama, nitabaruza. Si unajua na mimi kwenye sekta hii.
Nakufahamu vizuri mwanangu.
Alafu kitu kingine mama, huyu mtoto wako sitaki kumuona kabisa akikatisha kwenye sherehe yangu. Asije akaniharibia tena huyu. Yaani sitaki hata kuona pua yake ile.
Tulia mwanangu. Yaani ulivyoongea hivyo, kama ulikuwa kwenye ubongo wangu, mimi mwenyewe nilitamani kwamba hiyo siku ikifika huyu asiwepo. Wewe hutokuwepo. Wewe fanya viguu vyako hivyo kama banio, ukiona wageni basi wewe unatatalika, unatatalika. Yaani sijui unakuwaje wewe. Unafikiri nitakuruhusu uniharibie shughuli yangu kama siku ile? Sikuruhusu kamwe. Utabaki hapa hapa nyumbani.
Lakini mama, mimi huyu ndugu yangu, msinitenge.
Tunakutenga ama we mwenyewe tu ndo husikii? Wewe una kiherehere. Hivyo sasa mama, tukubaliane. Utabaki hapa nyumbani. Kama wapishi mimi nitatafuta, watafanya kila kitu. Sitaki nikuone unapeleka pua yako pale ukumbini. Sitaki.
Sasa kama kanitia kabishi, nitakafungia ndani ya funguo nitaondoka nazo.
Naomba tusibishane mama. Tuelewane tu mamangu kipenzi, sawa eh? Utakuwa mlinzi wa nyumba siku hiyo. Tumesikilizana mama kipenzi? Sawa mwanangu, imeisha hiyo. Ehe mwanangu. Unataka ukanunue nguo ya shilingi ngapi?
Nitaangalia kwanza kwenye Kwenye mitandao alafu nitakwambia mamangu.
Na vizuri kwamba unaijua fashion. Lazima utafute rangi ya msimu, usije ukanitia aibu.
Mamangu, kwenye hilo ondoa shaka kabisa. Hilo swala la kwangu nitalibeba kwa uzito. Oho.
Jamani, natamani hata nipige vigeregere lakini mdomo ekoma bado.
Matulia.
Sawa mwanangu, imeisha hiyo.
Kwani nachanganyikiwa? Ni ujinga na waza ama ni nini? Kwa nini hili swala linanitesa hivi, linanitafuna? Kwani nakuaje? Nachanganyikiwa? Ni ujinga unanisumbua ama ni nini? Mbona hili swala linanitafuna sana ndani kwa ndani? Pete ya uchumba, switi, Juli, pete ya uchumba. Ina maana naenda kuwa mchumba wake rasmi. Lakini ni sawa, kwani mimi sawa wewe. Mimi hainihusu, utajua wenyewe. Mimi niko busy na maisha yangu. Mimi mwenyewe simpendi, sijai kumpenda. Sifikiri. Sawa, nataka kufurahi. Kwa nini nasoma ni Mungu wangu nisaidie. Pete ya uchumba. Sasa lakini mbona mapema? Mbona mapema sana wanapeleka mambo mbele? Wanapeleka mambo haraka sana. Lakini si ni wao, hainihusu. Sitomwaza tena, sitomfikiria tena kwa chochote. Sitojali chochote kuhusu yeye, atajua yeye na maisha yake. Natakiwa kudili na familia yangu tu, na sio wanaume.
Hichi kigauni unakionaje hiki?
Hicho ni kizuri lakini bado hakijafikia. Inabidi upendeze, inabidi upendeze sana.
Lakini kamshono kake umekaona hapa kuna kaua. Akakaua unajua kanaendana na nini? Na kiatu.
Sana ndio, lakini rangi sio nzuri. Sijaipenda kabisa. Tafuta nyingine.
Afu ngoja, kuna kigauni fulani kiona huko juu kimekaa kama silver.
Kuna ule mkaka nani yule anapostigi kwenye nanili, kwenye akaunti yake.
Nani?
Sijui anaitwa nani yule.
Sasa unasahauje jina vitu kama hivyo?
Hebu ingia hapo Instagram. Andika tu nguo nzuri za sherehe tuangalie.
Haziwezi kuja. Ngoja, ngoja kwanza. Ewa. Aka sasa.
Kwa kweli aka pambe. Tena kwa mwili wako hivyo hivyo.
Hii nzuri eh?
Ni nzuri sana.
Lakini mbona kama wewe amevaa ni mrefu sana?
Sasa hapo sio viatu virefu. Viatu virefu vizuri na huo mwili wako si kama wa kwake huo. Umeona alivyopendeza.
Shoga yangu nikivaa hivi.
Hapo ukivaa hivi kichwani nywele nyeusi. Kuna bondi nywele nyeusi. Mama ndio vizuri tu. So nataka utoke marangi rangi yako.
Subiri niangalie nyingine hapa. Sio nzuri sana.
Rudisha nyuma. Rudisha. Sasa hapo wewe ndio uchague kati ya hii hapa na ile.
Mimi naona kama ile ndo nzuri.
Basi kama ile nzuri sawa. Lakini kama ukinini, chagua mbili za ziada. Kienda kujaribisha.
Na ipi itanipendeza? Of course.
Tuone ipi itakayopendeza. Itakupendeza hiyo hiyo.
Kila kitu cha maana kabisa. Nichague mbili, moja nitajaribisha, isiponipendeza najaribisha nyingine, si ndio?
Si kumbuka.
Hapo sasa
Hapo bado viatu tu.
vya silver mama. Yaani nikitembea mtoto wa subiri, subiri kwanza nisikufumbue mapema kabisa. Hapa hizo hii tushaipata.
Ah, bado hapo nguo tayari. Kama nguo tayari hapo bado tu nywele. Nywele kama nilivyokuambia una body vizuri tu. Nakupeleka pale kwa Shakira.
Nitapendeza.
Lazima upendeze, yani lazima upendeze.
Naomba hiyo siku unanishikilia, maana sije nikajirusha mimi.
Na switi. Hey, hatari. Monalisa, natamani uwe na furaha. Sitamani kabisa uwe mnyonge. Na jambo la mdogo wako nakaribia kufika siku sio nyingi. Lakini nakuonea huruma kwa sababu kwa mipango yao walivyopanga nadhani hautokuwepo. Kuna kuomba usijisikie vibaya, sawa? Najua maumivu unayoyasikia kwa sababu ni sherehe ya mdogo wako, kuvalishwa pete ya uchumba alafu na wewe usiwepo kama dada yake. Naelewa vile utakavyojisikia, lakini nakuomba tu ukae ndani.
Ni kweli inaumiza tena sana, lakini siwezi kubishana nao. Mimi nawaacha tu waamue chochote ambacho wenyewe wanaona ni sawa, ila namtakia kila la heri Switi na namuombea mema kwenye maisha yake mapya ya ndoa, wala sina kinyongo naye.
Ila usinidanganye. Mimi najua unaumia wala hata uko sawa. Lakini kama unaficha, endelea kuficha hivyo hivyo, lakini najua ipo siku kweli utafichuka.
Sasa niumie nini? Kipi hapo ambacho kinaweza kuniumiza mimi? Mdogo wangu kuolewa ama? Hapo si nitakuwa na roho ya kichawi? Yaani mdogo wangu aolewe mimi niumie? Mimi nina furaha hili jambo, yaani naweza kusema katika watu ambao wana furaha na hili swala humu ndani, mimi ni namba moja. Ninafurahi kuliko hata huyo muolewaji mwenyewe. Niko sawa tu mimi, hamna shida.
Aya, kama uko sawa, ilikuwa ni ushauri wangu tu.
Basi mimi nikuache niende sokoni nikaemee vitu vya kupika. Si unaona muda wenyewe ushafika.
Aya, poa. Uwahi kurudi sasa, usije kugombeza.
Yeah.
Makachelewa sana umeenda kwenye mambo yako.
Nishazoea mbona hao.
Naendelea vizuri babangu. Nimekula. Maji sijanywa ila sio muda mrefu nitaenda kunywa. Oh, umekula? Umeshiba? Wewe unakula bwana. Sasa baby, nilikuwa hapa naangalia magauni. Nimepata nzuri. Nina imani nitapendeza sana. Nawe ushachagua suti?
Na vita ambayo najua
Oh. Najua. Najua una mwili wa nguo. Unajua wewe ni handsome. So unajua ukipachika nguo yoyote lazima upendeze. Muone kichogo chake. Nakupenda pia mwanaume wangu. Haya, ushinde salama eh? Bye. Mwah. Okay. Alhamdulillah.
Mambo. Monalisa, ni kwa nini unataka kujenga chuki moyoni mwako? Kwa nini unahifadhi chuki? Unajua si ni binadamu eh? Natakiwa nikikusalimia uitikie, ndio utamaduni wa Afrika. Okay. Najua kama unanichukia, lakini haupaswi kunichukia kiasi hicho. Na jambo nataka tuzungumze kama utojali lakini.
Kabla hujazungumza chochote, naomba nikurekebishe hapo. Sina sababu yoyote inayofanya mimi nikuchukie wewe, kwa sababu hujawahi kunihusu.
Oh. Macho yako na maneno yako ni vitu viwili tofauti. Na uona ukweli mwingi sana kwenye macho yako. Sura yako inaonyesha ukweli uliopo ndani.
Naona unajifanya mwanasaikolojia. Hongera, upo vizuri sana. Iko hivi, mimi sikuchukii wewe wala mdogo wangu Sweet, na sina sababu ya kufanya hivyo. Mimi ninachojaribu kufanya ni kukwepa tu mazoea na wewe, ili nisije nikafikirika vibaya.
Wow. Kumbe ulikuwa umenizoea. Kwa hiyo ndio maana hautaki kabisa kupokea hata salamu yangu. Sawa. Nina jambo nataka nikuombe unisaidie. Natamani sana siku ambayo nitakuwa namvisha pete Sweet uwepo kama partner wake. Monalisa, nakuuliza wewe, unajua upo tayari?
Usikose kutazama series yetu mpya ya The Chase kupitia channel ya Donta TV. Bonyeza linki iliyoko kwenye description hapo, itakupeleka moja kwa moja kuenjoy series yetu mpya ya The Chase.
Hey,
Samahani. Hivi wewe uko sure na Malaika?
Kwa jinsi ninavyompenda Malaika, ni maamuzi ya kuvunja sheria zote za vikao vya wanaume.
Huyu ni nani mwenye mamlaka ya kuvaa t-shirt niliyokununulia kwa pesa yangu mwenyewe? Ni nani huyu?
Nikiulizwa nini nimependa leo, nitasema kiuno. We kaka una mauno. Hey.
Siku zote nilizomuona Kelvin kwenye maisha yako, alikuja kukuambia na kukuonyesha jinsi gani anakupenda.
Here we go again.
Nataka ukamshow kama ilivyokuwa nyama kwa nyama, basi leo macho kwa macho. Wewe ni jasiri kiasi gani?
By the way, nimefurahi kukufahamu. Bye. Ah, Cheli, bye.
Kwaheri.
Nyamaza baba.
Baba, nimechoka kila siku kukulea kama mtoto mdogo.
Kelvin, vipi kwema?
Endesha ndege. Na wewe ulijua tutaonana? Ha? Sasa wewe endelea kujitia uchizi hivyo hivyo. Usichoke, sawa baba eh?
Mimi niliweka nadhiri ya kumrudisha mwanangu, na hiyo ndio haki ambayo niliipoteza.
Natumai kama unafahamu hadithi za wanaharakati hao, ugomvi wetu hauwezi kudumu milele.
Hapana. Furaha ya mtu ni kuwa na uhakika kuwa moyo wako una amani.
Hakuna kitu unanikera kama ukiwa unamtetea Kelvin.
Hivi unakumbuka juzi tu hapa nilikusimulia, nilienda kwenye birthday ya rafiki yangu, kuna mkaka alikuwa anakata viuno. Unakumbuka hiyo story?
Nenda kamfuate nyumbani kwao kamuue au nikusindikize?
Lakini Malaika, hivyo vitu tulipaswa tuzungumze tukiwa wawili.
Haki gani? Kwani ulishawahi kudhulumiwa?
Ulevi ni kama ugonjwa. Sikuwahi kuwa na maana kabisa ya kuangusha mipango yako.
Unajua watu wengi wenye fedha washajaribu kujitoa uhai kwa sababu tu ya msongo wa mawazo.
Yapo mengi, ila kubwa, Kelvin, wewe si mtu.